Watu tisa wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi Bukoba mkoani Kagera kwa tuhuma za mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat aliyeuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake kisha mwili wake kutelekezwa kwenye karavati katika kata Kamachumu wilaya ya Muleba mkoani Kagera.
Hey.
Washtakiwa wamesomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali mkoani Kagera Waziri Magumbo akisaidiana na wakili mkuu wa serikali Eliki Mabagala mbele ya hakimu mfawidhi Elipokea Yona Wilson. Watuhumiwa hao ni pamoja na Padri Elpidus Rwegoshora wa kanisa Katoliki jimbo la Bukoba pamoja na baba mzazi wa mtoto Asimwe Novat Venant. Wengine ni Ramadhan Celestini, Nurudin Masudi, Rweyangira Burukadi, Dastan Buchadi, Fasiu Athumani, Gozbet Alikadi na Desderi Velegisti ambao wote kwa pamoja walisomewa shtaka moja la mauaji ya kukusudia. Washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka kisheria ya kusikiliza shauri hilo, na hakimu Elipokea Yona ameahirisha kesi namba 17740 ya mwaka 2024 mpaka Julai 12 mwaka huu na watuhumiwa wamerudishwa rumande. Mtoto Asimwe Novat aliibwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu baada ya mama yake kukabwa na watu wasiojulikana saa 2 usiku, kisha mtoto huyo kuchukuliwa na alikutwa amefariki Juni 18 mwaka huu katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera.